Mimi naitwa Lazaro Sanabanga. Mimi ni mkazi wa humu TRM. Sisi tulitoka hapa na mwanamke tukaenda shambani. Tukaenda mwezi wa 10 kufufua, tukaanza kusesa. Baada ya kumaliza kupanda mahindi, mwanamke akampa taarifa kwamba mtoto kule nyumbani anaugua, alikuwa ameugua nani hii, ule ugonjwa wa kuehuka. Nikamwambia sasa tangulia nyumbani uende msaidie yule. Yeye ndiye akaja. Na mimi nikawa nabaki kule. Baada ya hapo alifika huku nyumbani, watoto wakamwambia hivi, mimi hapa tulikula kuku, ilikuja nyumbani tukaifukuza na ikakataa kurudi. Tukaona kwamba tuile. Akasema sawa. Na mwenye kuku kwamba sijui hakufuatana kufuatilia. Basi akanyamaza. Baada wakati wa kurudi na mimi sasa ndiye akanieleza hivyo. Sasa amefuatilia akasema hatujamsikia kwamba amefuatilia. Basi sasa Jumanne asubuhi watoto wameamka na mjukuu kwamba wakatuamsha, mje muangalie mtoto alivyokuwa. Kuja kumwangalia mtoto nikakuta hali ni mbaya. Kabidi tumkimbize hospitali. Kufika hospitali wakaniuliza kwamba wewe mtoto nauma degedege. Nikasema jamani, mimi nyumbani kwangu hakuna mtoto aliye na degedege. Akasema sawa. Wakamwekea dilipo. Basi nikasema sasa mwanamke wewe baki na huyu sasa, na mimi nirudi kwanza niangalie nyumbani wale watoto wasije wakanani kwanza kucheza cheza na nyumba wakaiacha pekee. Basi nikarudi nikakuta watoto wangapi, watatu wameenda kwa ndugu zao walipoolewa. Nikawafuata. Nilipowafuata walikuwa wakwangu wawili na mwingine mjukuu. Tukakutania njiani. Nikawauliza, je, mwingine yuko wapi? Akasema kwamba yuko kule amelala njiani. Amelala? Nipeleke kwani nione. Kuja kufika nikakuta kweli mtoto amelala. Kuja kumwamsha na kusimama hamna. Kabidi nimnyanyue mpaka nimlete hapa nyumbani. Kuja kufika hapa nyumbani nikakuta tena wawili tena kandi na wenyewe wako hivyo hivyo. Ikabidi majirani wanisaidie wote niwapeleke hapo nani hospitali. Basi kabidi tena nirudi nyumbani, na kijana alikuwa anaenda shambani pamoja na dada yake, tena mwingine. Basi kule nikatafuta namba yake ya simu kwa wale wanaongea. Jamani, mwambie kijana kwamba huku nyumbani watoto wako hali mbaya. Kuja kumpigia simu akasema yani sio hao tu, na huku jamani na mwingine jamani, yani yuko hali mbaya amelala. Sema sawa, kwa hiyo je, kwa kumleta tamletaje? Akasema sasa we baba angalau jitahidi tutafute pikipiki, angalau akusaidie tu akupe hela, lakini ukodi pikipiki. Akasema sawa. Nikaenda. Kuja kufika kule nikakuta kwamba wako njiani amelala. Basi nikamnyanyua nikakaa kwenye pikipiki nikamleta zahanati. Sasa yule mwingine, yule kijana akasema mwingine sasa hatujui aliko. Nikasema sasa kwanza ngoja mimi nikimbie huko shambani kwa vile ni karibu, labda naweza kawa nikimbia kwenye shamba. Nikaenda nikazunguka hapo nikakoswa. Nikarudi. Nikamwambia mwenyekiti, jamani yule mtu sikumuona. Mwenyekiti hapo sasa akasema sasa hapa ni kulalika watu, twende mpaka tuende tumkamsake. Baada ya hapo wakasema hamna, wameshamuona na yeye yuko huko nani hospitali. Nikasema sawa. Basi ikabidi nishuke. Baada ya kushuka, wale niliyopeleka wale wangapi wawili, kumbe wenyewe wameshafariki. Na huyu mwingine niliyemleta kwenye pikipiki amefariki, akabaki watatu. Akasema sasa hawa waliobaki tuwakimbize nani Biharamulo. Nikasema sawa. Tukaenda. Baada ya kwenda wakawashughulikia wakawapa nani ilipo. Baada ya hapo tena wakawahamisha. Waliowahamisha tukakaa nao humo ndani. Basi ilikuwa muda kama muda sijui ilikuwa muda wa saa 4 kama saa 5. Mmoja basi akakata roho. Tukabaki na hawa wawili. Basi nikaona kwamba labda hawa wawili labda wenyewe labda nitafanikisha.
Ilikuwa jana muda wa saa ngapi? Sijui ilikuwa muda wa saa 3 kuelekea saa 4. Na yeye akakata roho. Akabaki katoto kamoja, kalikuwa ni kujukuu kangu. Basi haya sasa ilikuwa muda wa sijui ilikuwa kama muda wa saa 8 kuelekea saa 9. Wakaniambia sasa, wewe mzee, natakiwa kwamba mkimbie nyumbani, sisi tunakuja. Basi kule nikawa nina mkulima huko huko, nikamwambia sasa, wewe mkulima ubaki na haka katoto uangalie hali yake. Akasema sawa. Ndio sasa tukafika hapa nyumbani. Basi sasa ilikuwa leo tena kuja kusikia kwamba na yule aliyobaki na yeye amefariki. Nasema sasa hapa mimi nifanyeje? Basi tu ikabidi nitulie nikae.
Ndio, na mpaka sasa hivi watoto wangapi ambao mmewapoteza kwenye familia yako?
Kwenye familia yangu watoto wa kwangu ni watatu, ujukuu ni watatu.
Na hiyo siku ambayo mnaanza kupata hayo matatizo ya kuugua, unaweza ukakumbuka kwamba ni chakula gani walikula usiku au ni hali gani ilikuwepo hiyo siku usiku wake kuamkia hiyo tarehe 14?
Hiyo Jumanne walichuma nani hii msogoro tu, tukala tu msogoro kwa ugali.
Ndio. Pengine
Huo msafara umekuwa ni kila mara kwa mara au ndio ilikuwa mara ya kwanza?
Kila siku tunakuwa tunatumia msogoro tunakula.
Na nyie wengine sasa mlioshiriki hicho chakula, kwanza unaweza ukatukumbusha kwamba mlikuwa ni watu wangapi hiyo siku na ambao mpo hai sasa hivi ni wangapi na hali zenu zinaendeleaje?
Silikuwa ni kaya nzima yote kwa watoto tulionao.
Mpo wangapi?
Hao ngapi? Hao 6, kama na sisi mke na bwana 7, 8, 8, 9, 10. Hao hao.
Hali zenu nyie mliobaki zinaendeleaje?
Sisi mimi na mwanamke naona hali yetu iko nzuri. Hawa watoto wawili hali yao naona iko nzuri. Huyo kijana mwingine naona kwanza hali yake naona haijawa nzuri. Huyo kuku si walimwona ni tukiwa shambani, mama yao alikuja ndio akamwambia kwamba walikula kuku.
Walimkamata na kumchinja na kumpika au alimkata?
Hapo kwenye ujirani wetu.
Na kwa namna mnavyoishi hapa nyumbani, labda kuna watu ambao mna ugomvi nao,
Mimi sina ugomvi na watu humo mimi. Mimi sina ugomvi kabisa mimi na watu.
na mwenye kuku huyo yupo
Wale
alishakuja kulalamika kwamba amekula kuku wake.
hamna. Lakini jana waende kumtafuta hawakumpata. Kutoka kwenye nyumba ya mjirani sijui ikaja nyumbani kwetu. Sasa sisi tulikuwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.